Moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikihimizwa kila siku ni kutumia rasilimali vizuri au kutumia rasilimali kwa matumizi husika. Sasa tukio kama hili linapokuwa linahimizwa kwa Watanzania ni ili kuleta maendeleo, haijalishi ni katika sekta ya serikali au sekta binafsi au wewe mwenyewe unahakikisha kwamba rasilimali inatumika vile ambavyo inatakiwa kutumika. Sasa swala hili limewakosti watumishi watatu wa hospitali binafsi ya Sakamu iliyoko mkoani Geita. Wamesimamishwa kazi kupisha uchunguzi kufuatia video inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha watumishi wawili wakimpongeza mwenzao kuadhimisha siku yake ya kuzaliwa kwa kutumia maji tiba almaarufu kama drip. Akizungumza na Mwananchi, mkurugenzi wa hospitali hiyo Dr. Salvatore Msimu amesema tukio hilo limetokea kwenye hospitali yake na sio kwenye kituo cha afya Nyankumbu kama ilivyosemekana awali. Alinukuliwa akisema hivi: ni kweli tumefuatilia, tumeona ni watumishi wetu na ninaandaa taarifa kwa umma kuwajulisha kuwa sio Nyankumbu kama ilivyosemekana, lakini ni kwetu na hatua zetu kama taasisi tulizochukua ni kuwaandikia barua za kuwasimamisha wakati ambao uchunguzi unaendelea. Kuhusu siku ya tukio, Dr. Msimu amesema mpaka sasa hawajajua lilitokea. Kuhusu siku ya tukio, Dr. Msimu amesema mpaka sasa hawajajua lilitokea lini, lakini timu iliyoundwa itatoa majibu wakati wanapokamilisha uchunguzi huo. Sasa ni kitu ambacho kimekuwa kama ni kimeleta taharuki baada ya kuonekana sijui ni wauguzi au madaktari wakimwagiana maji kwa kupeana wishi ama kwa kupeana kutakiana heri ya maisha marefu, na mtu anaonekana anaimbiwa na ni watu wapo kwenye video fupi. Sasa wao wanaimba happy birthday, happy birthday, lakini maji yanayotumika hapo ni maji tiba maarufu kama drip. Sasa mimi nataka kupitia maoni kidogo ya Watanzania kutokana na hili ambalo limetokea, japo wengine wamesema kwamba sio kosa kwa sababu yale ni maji na inatakiwa kama ni adhabu kutolewa basi itolewe kwa kawaida. Kama mtu anaweza akaleta dabo yale maji yaliyotumia basi afanye hivyo, lakini sio kufukuzwa kazi. Sasa mimi napitia maoni kama ambavyo imeandaliwa. Mmoja kati ya mdau ameandika, kosa liko wapi hapo? Maana drip zinauzwa, kama wamenunua kwa pesa zao shida iko wapi sasa? Lakini bado taarifa haijatoka kwamba ni kweli wamenunua kwa pesa zao au ni rasilimali za hospitali husika. Mwingine ameandika, wamekosa nini? Hayo madripu ni maji ya kawaida na wakati mwingine tunakunywa baada ya kula, na pengine drip lilikuwa limetumika kwa matumizi mengine likabaki. Mwingine kaandika hivyo. Sasa mwingine kaandika kosa la kumsimamisha kazi mtu liko wapi sasa hapo? Mwingine kaandika maskini furaha yao imezidi imewaharibia kazi, lakini mimi sioni shida. Kuna watu wanahujumu mabilioni lakini wala hawafanyiwi kitu. Mwingine kaandika katika hiyo clip kuna sehemu pameandikwa hospitali. Hii kesi rahisi sana. Je, kama walikuwa nyumbani kwao? Huyu anawasanua wale ambao wamefukuzwa kazi kwamba huyu ni ushahidi unaweza kuutumia kwa sababu hapo hakuna sehemu ilipoandikwa ni hospitali. Mwingine kaandika, najua kimaadili wametenda kosa, lakini kwani kuwaita kwenye dispensary committee kuna shida gani? Hao ni binadamu wanakosea pia. Tusihukumu kwa mihemko ya uongozi. Kuna watu wanashikwa na mabilioni bila ya kuhukumiwa chochote. Tukumbuke wana watu nyuma yao. Kosa lao ni kuzungumzika na kuwaonya kwa kufanya kitendo kinachoenda kinyume na maadili ya taaluma yao. Sasa kimsingi Watanzania wengi wameonekana kulitetea jambo hili na kwamba ni la kawaida kama ambavyo linavyokuwa sehemu nyingine. Kimsingi kosa ambalo limefanyika pengine ni kinyume na taaluma yao, lakini kosa kama hilo halipelekei wao kutimuliwa kazi. Sasa mimi nisiwe mwingi wa maneno, pia nikupe nafasi wewe mfuatiliaji wa VOT Media, unaweza ukawa na neno la kusema kwa hawa watu ambao wamesimamishwa kazi kwa kutumia maji ya drip kama sehemu ya kupongezana katika heri ya siku ya kuzaliwa, happy birthday ama birthday kwa namna moja ama nyingine. Nini maoni yako kuhusiana na swala kama hili? Je, ni kweli wanatakiwa kufukuzwa kazi au wanatakiwa kuangaliwa kwa jicho la tatu? Nao ni binadamu wanakosea kama binadamu mwingine. Mimi ni Latifa Leonard Wakita na huo ndio mwisho wa news updates kutoka hapa VOT Media. Asante. Usiache kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram pamoja na YouTube channel yetu VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.